Haleluya. Itikia kwa nguvu, kila sauti ina mahali pake. Kuna sauti ya sebuleni, kuna sauti ya chumbani. Hata wapiga debe wakienda koleji yote wana sauti yao maalum, mia. Mia. Utajua wewe mpiga debe tu. Haleluya. Kuna wakati fulani nilienda kuona mgonjwa Da Group pale hospital kwenye saa 6 mchana, alafu nimebeba Bible na nina kola. Alafu yule mlinzi mlangoni akawa ananizuia saa 6. Kule ndani ananipigia simu mgonjwa, njoo niombee bwana, naona maisha yanasonga mbele, naanza kuwa raia wa nchi mbili, ya tatu. Sasa mlinzi ananikataza mlinzi. Alafu mlinzi akaniuliza, we nani? Ananiona nina kola na nina Bible, nikamwambia mimi daktari. Akasema kwa jeuri yako hutaingia. Nikamwangalia yule mlinzi mwanamke, nikaona huyu anataka kuvuruga mpango wangu. Mimi ndani sio maombi tu, kuna hesabu yangu pia. Nena kunizuia pia hesabu yangu ujue. Maana niliingia kule ningepiga fire na hesabu ningepokea. Nikafikiri ndugu yangu Masanja, maana Hananja na Masanja, mwisho njaa, njaa. Hayo nimeshangaa njaa, njaa. Nikafikiri nikamwambia sasa, akaniambia nyinyi ndio mnapiga kelele maombi yenu. Mna makelele nyinyi. Nikamwambia sio mimi. Sasa ndio nyinyi mnapiga makelele, ngoja mpaka saa 10. Nikamwambia saa 10 kuanzia saa 6 hii. Nikamuuliza jina, unaitwa nani? Akasema Elizabeth. Nikasema he, kumbe wewe Mkristo. Nikamwambia basi ngoja tulia, wala sitaingia ndani. Yale maombi ya wagonjwa na kuombea wewe. Akasema eh? Aliposema eh, nikajua mwoga kumbe. Nikainua Bible. Ndio akasikia makelele, nikamwambia tulia. Akasema wewe mzee nenda. Nikatembea kama nyani dume. Tap, tap, tap. Nikapiga flyer na mzigo wangu nikapokea taratibu. Ndio maana sauti ina mahali pake. Amen. Huwezi ukasimama mbele kama afande ukasema mbele tembea, atembee mtu. Mpaka hey, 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 unatembea mwenyewe. Huwezi mwizi akakuibia ukasema wewe mwizi nirudishie basi smartphone yangu. Atakuwa mwizi, atakuwa shemeji yako. Haleluya. Leo sio siku ya kuzungumza sana, muda. Time, kila jambo kwa kiasi. Urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukivaa kaptula kama form nini, kama unaogelea. Ukiwa mfupi ukivaa kaptula kama form 6. Lakini pia uko kiasi. Kuna watu wengine ukimkaribisha kuombea tufungue kipindi kwenye kwaya, anaombea mpaka vita vya Ukraine. Mtu mnaamua kumtazama huyu vipi? Kwa hiyo kwa kiasi. Mheshimiwa Waziri, wewe rafiki yangu, nakupenda sana na vyombo vyako vya habari vimetufikisha mbali. Mimi zamani ilikuwa sijulikani mpaka nje ya nchi, mwaka mmoja tu mpaka nje ya nchi wamenijua. Na siku moja nitaruka na jeti niwatemee mate, utafikiri mvua, kumbe mate yangu. Kwa hiyo hiyo sio mvua, mate ya watu hiyo. Profesa Dokta, mchungaji wangu, ubarikiwe sana. Lakini pia niwashukuru ninyi nyote wapendwa, siwezi kusema mmoja mmoja, wote mna thamani na uwepo wenu una thamani kubwa sana. Hakuna sadaka ngumu duniani kama sadaka ya muda. Lakini pia nikushukuru huyu Antoni, huyu mwanangu wa miaka mingi. Majukumu tu ya maisha ndio mvi zimemtangulia kuliko mimi. Lakini mwanangu huyu nimemfundisha kipaimara miaka mingi sana. Na afi mtu hapa mpaka tuguse 80. Lilian sauti yake sauti ya radi, aliniita Bahari Beach Hotel. Nilipomwangalia kwa mara ya kwanza nikasema wewe utaenda mbali sana wewe. Na nimeambatana na mke wangu dakika chache, anaitwa Dr. Rose, Dr. Rose. Usimuite kama unaimba note, Dr. Rose. Usimuite kishamba Rose, Rose, Rose. Nilimwambia hata mke wako kama anaitwa Maria usimwite Maria, mwite Maria. Mumeo Joseph, huyo Joseph, Jose. Mimi naitwa Richard Jackson Hananja au Rich Veronea. Rich Veronea. Mke wangu ananiita Rich, narudi handsome babu muda ule ule. Kwa hiyo tuitane kwa mbwembwe wakati mwingine. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 16 mstari wa 24. Maneno matamu ni kama sega la asali. Maneno matamu. Hatuoani bila kusema kwanza. Huwezi kupeleka barua bila kuzungumza na mtu. Yanayotuteka ni maneno matamu. Wewe niseme jambo moja dogo sana kubwa.
Lakini kwa ajili ya huduma hii wapendwa, kwa muda mchache sana, maana utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa, urefu ufupi maonyesho, urefu uumbaji, mwembamba fahari, unene kupenda. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Nashughulika na vijana wa dawa za kulevya, walangada na ndumu. Najenga sober house Kibaha, mlezi wa taasisi kama 15, lakini na mgahawa mateja, ugali jero, mboga kwenu. Kwa habari ya kitabu niseme, Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Shida yetu tunapozaliwa, Mungu anawekeza mambo manne. Tukiyatumia hayo mambo manne, roho, kila kitu unachotaka kufanya roho wa Mungu anakuonya. Jambo la pili, akili. Mengine siyamalizii. Akili ya mwanadamu ingetumika kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso. Kuwa maskini au kuwa tajiri sio mpango wa Mungu, ni mpango wa kutumia akili. Akili yako unaitumiaje? Usiote ndoto kijana, daka fursa, hauna maono. Wanaota ndoto mateja na wazee. Vijana unaona maono, usilazimishe kuwa mwanajeshi, mwisho utaishia sungusungu. Daka fursa. Una kila kitu hapa kwenye nchi hii. Mimi unaona mlezi wa taasisi kama 15 na nachonga vinyago. Ukija kwangu unakula ndimu, unakula kila kitu shambani. Hapa narudisha miaka nyuma, hafi mtu mapema hapa mpaka tuone mambo makubwa. Mimi mlezi wa taasisi nyingi ya watoto wanaotelekezwa, vituo vya msaada wa kisheria, taasisi ya wazee Tanzania, mimi mlezi. Wakati mwingine najiuliza nalea au nalelewa? Na mwandishi wa kitabu Jifunze juu ya dawa za kulevya. Kila siku napokea vijana wa ndumu na ngada. Muulize mke wangu, wengine tunaishi nao nyumbani waliokataliwa kwao na sober house. Waliniibia pale milioni 2, nikawafuata nikasema nirudisheni hela yangu iliyobaki. Wakanirudishia milioni 1,200,000, nikawaacha wanaendelea. Dhambi haiondoi thamani ya mwanadamu. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Pale Kigogo waliniibia 800,000, nikawapa zawadi ya 5,000 ya kuniibia, maana wao wana akili zaidi yangu. Na maisha nimewapa DC mlango, wakamgonga trafiki, nikakamatwa, nimelipaki, wakafungua vitu vya milioni 4, maisha yanaendelea. Nimeishi na mmoja wamemkataa kwao, ananuka, amekula kila kitu mpaka mjusi. Alikaa miezi 9 kwangu na mke wangu amepona. Hakuna lisilowezekana. Kama kwa sauti ya Mungu maiti ya Lazaro ilisikia, sauti ya Mungu mwamba Meriba kwenye Kutoka sura 17 ulisikia ukatoa maji. Sauti ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua katika Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Hakuna tatizo ambayo itaisikia sauti ya Mungu. Apandaye, anayependa maarifa, anayependa mafundisho hupenda maarifa. Maarifa tunayapata kwenye kitabu pia. Maarifa tunayapata kwenye neno la Mungu. Biblia haisemi pokea fedha kwanza, inasema pokea maarifa kuliko dhahabu na fedha, kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Na Mungu anamwambia Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, nitakupa akili katika mambo yote. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Na anazungumza Suleiman kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 18. Heri mtu anaye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Sisi, mimi nimechimba dhahabu Chunya, nimechimba Tanzanite, nimesekesa kwenye vimbotela, nimetoroka kwenda South. Leo najulikana dunia nzima. Kimo changu cha maandamano hiki hiki. Hapa nimesimama na Lilian, utafikiri mjukuu wake. Usiwahi kuolewa ukiwa mwanamume mfupi, ukiolewa na mwanamke mrefu ukitembea kama mjukuu wake.